Kwamba kuna mahali ambapo nakosea na kuna mahali ambapo naanguka. Kwa hiyo nilionyeshwa na nikaambiwa kwamba nifunge siku 45.
Una?
Niliambiwa nifunge siku 45.
Umeambiwa ufunge siku 45.
Siku 45.
Pigie Yesu makofi. Napenda sana watu wa namna hiyo. Ameambiwa mahali huwa anakosea na ameambiwa afunge siku 40. Sawa sawa. Sema amen. Na kuna mtu hata akiambiwa anasema hivi ni hisia zako, wewe hisia zako wapi? Shetani atakwambia ufunge siku 45. Akwambia shetani akwambia ufunge. Ana akili hana akili? Akwambia ufunge. Shetani. Eh? Au shetani akwambie toa. Amekwambia nani? Yeye atakuzuia usitoe au usifunge. Ameambiwa, ameonyeshwa mahali huwa anakosea. Maana yake, tafasiri yake, maana yake huyu kuna mahali Mungu anataka kumpeleka, ila hapa anapokosea panamzuia, panamchelewesha. Lakini leo majibu yamepatikana. Nasema amen. Nasema majibu yamepatikana. Nyosha mkono wako juu. Kela mayatusa. Nataka tu niweke mkono juu yako, sogea hapa. Nataka niweke mkono juu yako. Utasikia nguvu ya kusaidia kwenda mahali unapo. Kaa nyuma yake, nasikia nguvu nyingi. Nasikia nguvu nyingi sana. Sikia, hii kizazi ni kizazi cha siku za mwisho ambacho pasipo nguvu huwezi kushinda, never. Nakwambia kweli, vitu vingi vinainuka. Unahitaji nguvu ya Mungu kusaidia. Yes. Hey. Ah, yeah. Sikia hiyo. Jesus. Uende mahali pako. My God. Ay. Utasikia kama shoti ya umeme. Kama tetemeko. Kama tetemeko. Yes. Huo ukuta leo unaokuzuia kwa sababu ya hilo jambo. Hilo jambo. Kuna ukuta na uangusha chini. Ukuta. Ukuta na uviringisha kama taa. Huo ukuta na uviringisha na uzungusha kwa jina la Yesu. Huo ukuta unaomzuia huyu kijana asiende mahali pake, leo hii na uangusha chini. Miracle. Ana kitu kikubwa sana, lakini hicho kitu kinazuiliwa sana. Kinazuiliwa sana. Ni kama vile mtu mwenye roho ya kubeti. Kubeti. Yaani hataki ila atataka. Yaani ni kama kuna mtu anamwita kwenye kubeti, njoo, uko wapi wewe? Sasa niko huku, huyo ashaenda. Alafu shetani anamwambia kesho tutakula milioni 5. Mpaka anaweka mipango, milioni 1 nitanunua sofa na TV na chumba nitapanga. Hajakula hivyo, ila ashazipa nini mipango. Beti. Yeye makasa. Hiyo roho inayokuzuia, unayemzuia asiende mahali pake, hasa kwenye utumishi uliotukuka, naiondoa. Naiondoa. 1, 2, 3. Iwe mwisho kabisa na usizuiwe tena. Pokea uhai mkuu. Kama shoti ya umeme iwe juu yako. Naiongeza mara ya pili. Naiongeza mara tatu. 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 Tayari hiyo. Neema inapenya ndani ya mtu.
Yes. Yes. Msaidie, anasikia kuishiwa nguvu. Anasikia kuishiwa nguvu. Tatu, iwe